Mwakilishi wadi wa eneo la Kariobangi Kaskazini Joel Mnuve ameaga dunia. Kwa mujibu wa spika wa kaunti ya bunge la Nairobi Kennedy Ong'ondi, mwakilishi wadi huyo alilalamika maumivu ya mwili kisha alipokuwa akikimbizwa hospitalini na rafikiye akazirai kabla ya kukata roho nje ya hospitali ya AAR jijini Nairobi. Wawakilishi wa wenzake wanadai kuwa kifo cha Munuve kina mkono wa mtu kwani aliwahi kusema maisha yake yamo hatarini.
Honorable Munuve was a dedicated leader, a tireless servant of the people, and a passionate voice in the assembly. His relentless commitment to the residents of Kariobangi North and the greater ideals of public service will be remembered with immense respect and admiration.
We have lost a very energetic, a very strong, very visionary leader ambaye alikuwa very vocal na ni one of the member mwenye alikuwa anasimama na msimamo wake. Munuve alikuwa saa yote anasema ako under threat. Hiyo saa ndio unfortunately, hiyo tu ndio unfortunately, kwa sababu ilikuwa imefika mahali alikuwa analala mahali nne, alikuwa na mahali nne ya kulala, analala huku, analala huku. Imefika mahali juzi hata ameapply gun. Imefika mahali alikuwa anasema ako under threat. So hiyo ndio ile tu kitu unfortunate tunaona kwetu ni unfortunate, sababu sasa hatujaweza kufafanua kabisa kama hii ni kifo ya kawaida ama ni kifo ya kuletwa, hiyo hatujaweza kujua.
Kwa sasa tungeomba sana kama familia ya assembly, wanasiasa, alafu tena pa familia yake, tumpatie muda kidogo wajirecollect so that we address this issue later. But I think that what the speaker has said for now is enough. The burial arrangements and everything else will be communicated later.